SamMisago Exclusive, karibu kuipokea hii ya kwanza kwa mwaka 2021 na dada mkubwa kabisa Judith Wambura Mbibo, lakini jina la umaarufu anafahamika kama Lady JAY DEE. Heshima kubwa sana kwako dada yangu, kwa sababu mwaka ambao unaanza muziki mimi nilikuwa hata shule sijaanza, ni hata sijafikiriwa. So ni muda mrefu, na hii ni interview yangu ya kwanza kufanya na wewe tangu nimeanza pia career ya utangazaji. Karibu sana SamMisago TV studio.
Asante na marhaba.
Shukrani sana, na naambiwa kuna album nyingine ambayo naenda kuiachia.
Ndio, tarehe 12 February tutazindua album yangu ya 8 ambayo itajulikana kwa jina la 20.
Ndio. Okay.
Na sababu hasa ya kuita album hii 20 ni kwa sababu nimekaa kwenye industry kwa muda wa miaka 20.
Oh yeah.
Na wimbo wenyewe pia utakuwa na album yenyewe itakuwa na nyimbo 20 pia. Single ya kwanza tayari tumeshaitoa wiki hii na video itafuata hivi karibuni.
Okay.
Wimbo unaitwa Good Vibes, kwa hiyo watu waendelee kuenjoy. Na hiyo ni utambulisho tu wa nini kitakachokuwemo ndani ya album hiyo.
Taka taka din din ndo naisikia sana mtaani.
Yeah.
Safi sana. Hii inakuwa ni album ya 8 kwako kuitoa, na naweza nikasema huenda Lady JAY DEE ndo akawa msanii wa kwanza kuwa na album nyingi kibongo bongo.
Inawezekana sijui ni Sugu ananizidi, nafikiri Sugu.
Sugu pia. Basi ni album ya 8. Nini kinakupa uthubutu wa wewe kuendelea kuachia album hivi? Na tunaona wasanii wengine wana album moja, wengine hawajaachia kabisa album, na tunaambiwa album inatengeneza heshima kwa msanii kubwa sana.
Mi napenda hii kazi, alafu ni kitu ambacho nilianza tangu mwanzo. Kwa hiyo sijioni kusema nisitoe album. Na watu wanapenda, mashabiki zangu, watu ambao wamekuwa wakikua na mimi kimuziki, wengine wameshakuwa watu wazima tangu naanza mpaka sasa.
Okay.
Ukifikiria safari ya miaka 20, kama mtu alikuwa pengine ameanza kunisikiza na miaka 30, saa hizi labda tayari ana 50.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao bado wako na mimi katika safari yangu ya muziki. Kwa hiyo naona ni vema kila siku kuwapa heshima ya kila mara ninapopata nafasi kuwapa heshima ya album. Huwa natoa at least kila baada ya miaka labda 4 au 5, sio kwamba natoa kila siku kila siku.
Yeah. Yeah.
Lakini inapofikia wakati naona ni sahihi kufanya hivyo, basi nafanya.
Okay. Kwa kipindi kile miaka ya 2000 hakukuwa na social medias hivi kama ambavyo tunaona, lakini wewe ulifanikiwa na ukaendelea kufanikiwa, na sasa hivi pia unaenda kutoa albamu yako ya 8. Nini kinachangia hasa kufanya vizuri kule na sasa hivi pia utofauti uko vipi?
Inabidi uendane na hali iliyopo na mazingira. Yaani mazingira yakibadilika na wewe unabadilika nayo, kwa sababu watu hawawezi kuishi kila siku vile vile.
Okay. Yeah, sure.
Kwa hiyo ili udumu pia katika soko ni lazima ujue soko kwa kipindi hicho linataka nini, na watu wako uendelee kuwa maintain wawepo pia, na wengine wapya ambao walikuwa hawakufahamu au hawakupendi kujaribu kufanya wakupende, japokuwa huwezi kupendwa na watu wote.
Yeah, sure. System imebadilika kidogo, hasa kwenye engo ya mapato na vitu vingine kama hivyo. Wewe unahisi ni sawa kuendelea kuwa na album hivi? Kwa sababu watu wamekuwa wakilalamika sana masoko na vitu vingine.
Okay. Album sana sana sio kwa ajili ya pesa. Kama nilivyowahi kuaddress hapo awali, ni kwamba ni kwa sababu heshima tu kwamba mimi ni msanii natakiwa niwe na album.
Wengi wamekuwa wakizungumza.
Pesa tunapata zaidi kwenye matamasha au tukipata kazi zingine za matangazo au kuitwa kwenye kazi ambayo inahusisha muziki.
Yeah.
Sana sana ndo tunaweka hela. Na hata mauzo ya online sio kwamba ni makubwa sana kihivyo. Kwa hiyo muziki zaidi kwa sasa kwa upande wetu naona ni shows zaidi.
Okay. Kipindi hiki cha sasa hivi cha social medias, naona unaenda na vijana sawa. Ukiweka na wewe unaweka na nini. Kimekuwa kina urahisi zaidi pia.
Kuweka nini? Nyimbo?
Sio nyimbo, hata kwenye mavazi na vitu vingine.
Okay. Mimi style yangu ya mavazi haijabadilika sana kutoka huko zamani. Nafikiri watu wengi wakati naanza walikuwa ni wadogo, pengine hawajui Lady JAY DEE ni nani.
Oh yeah.
Kwa hiyo wanakuwa wanafikiria wakikuona umevaa nguo fulani wanaona na wewe umekuwaje, mbona siku hizi unakuwa hivi? Ni kwa sababu hawanifahamu.
Okay.
Lakini ukifuatilia historia yangu, picha zangu, CD covers zangu za tangu zamani, aina ya mavazi ninayovaa ni hayo hayo. Tunaenda tu tunabadilisha fashion kutokana na kitu kipya kinachokuja, lakini hakuna sana ambacho kimebadilika.
Yeah, sure.
Na mavazi sio adabu wala sio mtu jinsi alivyo. Mtu anaweza akajifunika tu kabisa na akawa hana adabu. Hii ni kazi.
Okay.
Yaani vile mtu anapoona msanii anavaa vile, sio kwamba kwa sababu anataka kumvunjia heshima mtu.
Okay.
Ni aina ya mavazi ambayo yanafit kwenye kazi yangu. Kwa hiyo Na ndio maana najulikana kuwa ndo mwanamuziki wa kike mwenye heshima. Kwa sababu sijawahi kuvunja heshima yangu, lakini mavazi sio heshima.
Yeah, sure. Yeah, right. Ilishai kupelekea labda maneno yakawa mengi na wewe kutaka kujipa break kwenye mitandao ya kijamii?
Ah, wapi. Mimi na maneno yananitingisha saa hizi na umri huu.
Hujawahi kufikiria kabisa? Huna kabisa hiyo. Okay, sawa. Shows zimekuwa zinaonekana, shows zako zimeonekana ni za tiketi zinakuwa za viingilio vikubwa. Hii ndio aina ya mashabiki ambao uko nao wewe au kwa nini inakuwa hivi?
Okay. Unajua kila mtu ni lazima utengeneze fan base yako. Kutokana na muziki unaofanya na watu unaotaka kuwalenga.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mlengo wangu tangu mwanzo nilishaamua kulenga watu wa aina hiyo. Lakini haimaanishi kuwa huwa sifanyi show zingine za kiingilio kidogo, huwa nafanya. Lakini mara nyingi kwa sababu aina ya muziki naofanya na wateja wangu wanaweza kuafford kiingilio cha namna hiyo, ndio maana unakuta na wale hawawezi kuja kuchanganyika na watu wengine labda, kwa sababu unakuta wengi wanakuwa ni watu wazima, watu wa familia.
Yeah, sure.
Huwezi kumchukua ukampeleka uwanjani akasimama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anataka akae kwenye kiti, anunue champagne yake, anywe, aenjoy kama hivyo.
Muda mrefu. Yeah, sure.
Lakini huwa najaribu kubalance, nafanya show za hivyo ambazo ni corporate, lakini pia nafanya show zingine ambazo ni za kwa watu wengine wenye uwezo pia wa wastani.
Yeah. Miaka 20 kwenye game ya Bongo Flava sio michache, ni mingi sana, na naamini pia kuna watu tofauti tofauti ambao walikuwa wakisupport muziki wa Lady Jaydee tangu anaanza, sio Dar es Salaam tu peke yake. Una mpango wowote basi wa kufikia mashabiki zako labda mikoani, kukaa na jambo fulani mbali na hii ambayo tunaenda kuizindua ya uzinduzi?
Ndio, nitafanya shows nyingine tofauti, lakini pia niwaite na promoters wasiogope sana, kwa sababu wao wanaijua mikoa yao.
Okay.
Unajua mimi naishi Dar es Salaam, najua kila sehemu, naelewa wapi nikienda nitafanikiwa vipi.
Yeah, sure.
Kwa mkoani nikisema niende kuandaa show inabidi paka nipate mtu wa kule ambaye pia anafahamu sehemu vizuri. Kwa hiyo huwa nafanya hivyo nikipata mtu wa kushirikiana naye. Kwa hiyo nitoe wito tu wasisite kwamba pengine labda wanaogopa bei au nini, lakini tufanye kazi.
Okay. Tushaanza kupokea pre-orders za album, watu wameshaanza kuitaka hata kabla haijatoka.
Hatujafanya utaratibu wa pre-order, lakini tutaangalia namna itakavyokuwa.
Oh, yeah. Okay. Sawa. Nikutoe kidogo hapo turudi kwenye muziki in general. Kumekuwa kuna kipindi wasanii wa kike wanakuja na kuondoka, lakini pia wengine wamekuwa wakitangaza kuacha muziki. Tulisikia kwa Vanessa Mdee. Wewe una miaka 20, nini kinazidi kukufanya uwe hapo, na labda kupitia pia hii kuna message ambayo msanii wa kike ambaye yuko huko ataipata kupitia wewe?
Okay. Kila mtu ana magumu anayoyapitia na kila mmoja ana namna ambayo anaweza kukabiliana na magumu hayo.
Okay.
Kwa hiyo mtu ikitokea mmoja ameshindwa kustahamili, tusimhukumu kwa sababu hatuwezi kujua ugumu wake, pengine labda ni mkubwa kuliko wa mtu mwingine. Ila niwape moyo tu kwa kitu kama unakipenda fanya kwa moyo wako wote na usikate tamaa, angalia kama kina faida kwako. Kama hakina faida unaweza ukaachana nacho.
Yeah. Sawa. Wengi wanasema na ukubwa wa Lady Jaydee tungetegemea pia kuona akiwa na record label yake, basi akawa anasimamia wasanii hata wa kike tu.
Okay, hapo ndo watu wanapokosea. Kwa sababu record label sio tu kitu cha kuiga, kwa sababu kila mtu ana record label basi na mimi niwe na record label.
Yeah.
Kila mtu ana malengo yake katika maisha na vitu ambavyo anavimudu. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu kwa kufuata mkumbo kwa sababu fulani amefanya, afu usiweze kufanya sahihi kwa sababu labda sio kitu chako. Na sio wasanii wote duniani wana record label, na sio kila mtu ametengenezwa au ameumbwa kuwa na record label.
Okay.
Yeah.
Lakini ipo room ya wasanii wa kike kusaidika kupitia Lady Jaydee.
Wapo wengi sana wanasaidiwa, wanakuja kuomba ushauri, wengine wanapita kwenye bendi yangu, huo ni msaada tosha. Unajua msaada sio ule ambao kila mtu anataka kusema huu ndio msaada. Misaada ipo ya namna tofauti tofauti na jinsi ya kusaidia watu.
Okay.
Kuna watu wengine nawaandikia nyimbo, unawapa ushauri, kuna vocal training, watoto tumekuwa tukiwafundisha mara kwa mara.
Yeah, sure.
Kwa hiyo watu waangalie kwa jicho la tofauti, isiwe tu kwamba kwa sababu fulani ana record label basi kila msanii Tanzania nzima anatakiwa awe na record label. That's wrong.
Oh, yeah. Mbali na wewe kufanya muziki, miaka 20 ni mingi na naamini haitakuwa Lady Jaydee kwenye muziki milele. Una mpango wote wa kufanya kitu nje na muziki?
Nimekuwa
Siasa maybe.
okay, labda biashara. Nimekuwa nikifanya biashara, mimi ni mjasiriamali, lakini mimi si mwanasiasa.
Yeah.
Na sitokaa niingie kwenye siasa kwa sababu sio laini yangu.
Oh yeah. Na nilikuwa nataka kuja pia huko kwenye biashara. Ilionekana kufanya vizuri alafu baadaye una mpango wote kurudisha biashara ya lounge au utakuwa ni biashara gani pia?
Biashara nyingine zitakazokuja, unajua si vizuri kuzungumzia jambo ambalo bado halijawa. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote hapa usoni, ngoja kitokee alafu ndo tuwaelezee jamani, biashara yangu ni hii, karibuni.
Okay. Na kuona sana pia na kaka mkubwa Martin Kadinda. Ana play role gani kwa Lady JD?
Martin Kadinda ni mdogo wangu wa muda mrefu sana, mbali na mambo ya style na nini.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kila kazi ninayofanya huwa tuko naye, tunashirikiana kwenye shows, tunashirikiana kwenye masuala ya mavazi na vitu vingine kama hivyo. Yaani kwa kifupi ni kama timu yangu ya milele ya kudumu.
Oh yeah. Anakuvalisha sana na naamini sometimes hata wewe pia kibinadamu hajawahi kukosea labda hivi na nini.
Sasa binadamu tutaacha kukoseana. Mimi mwenyewe namkosea. Sana sana labda mimi naweza nikawa namkosea zaidi kuliko yeye kwa sababu mimi mwenyewe huwa nafoka tu kila saa. Mimi ni mkali.
Okay.
Lakini tunavumiliana. Unajua ukishakaa na mtu muda mrefu unajua mapungufu yake.
Oh yeah.
Sasa ukisema huyu ana mapungufu haya sitaki, nataka mwingine, utazunguka kila siku.
Okay.
Uwe na watu tofauti. Kuna watu ambao nimewahi kufanya nao kazi hawajaweza kulast kutokana na kuwa pengine hakukuwa na chemistry. Lakini ukiona mtu mmeshakaa naye zaidi ya miaka 10, huyo basi tena familia yako. Ndio Martin sasa.
Okay. Sawa, umetoa nafasi pia kwa Rapcha na Dogo Janja kuweza kuwepo kwenye kazi zao, na kwa Dogo Janja umeweza kutimiza ndoto zake, naamini pia hata kwa Rapcha. Ni nini hasa ambacho msanii anapaswa kukizingatia hasa hawa wachanga ili kuweza kufanya kazi na dada mkubwa?
Kusema kweli mimi katika watu ambao huwa sijali huyu msanii ni mkubwa au ni mdogo ni mimi.
Oh yeah.
Ili mradi tu niwe nimeona yani nimeendana naye na hicho anachokifanya na nikione ni kizuri. Kwa hiyo kwa Dogo Janja wimbo wake ni mzuri na niliona unaendana na mimi kwa sababu ni wimbo wa kumtukuza Mungu pia wa kusema asante.
Okay.
Vile vile Rapcha alistahili kwa sababu nilifanya shindano la watu kurap Instagram akashinda.
Okay.
Sasa mtu kashashinda lazima apewe haki yake.
Akaipata nafasi. Yeah, kweli. Turudi kwenye album kidogo. Nataka kufahamu 20 album ina nyimbo 20 kama ambavyo jina linasema, ina track ngapi?
Okay.
Wameshirikishwa kina nani kidogo?
Okay, ni album, sababu hasa ya kuita album 20 ni kwa sababu ina nyimbo 20.
Okay.
Yeah, album ina nyimbo 20. Wamo kina Domokaya, kuna Niniola, kuna Papi Kojo, kuna Mr. Blue. Vile vile kuna Nyoshi El Sadat. Kuna nani mwingine nimemsahau ndani. Kuna Maunda Zorro.
Okay.
Yeah. Na hao ndo nao wakumbuka.
Kulikuwa kuna urahisi kiasi gani kufanya kazi na Queen of Afro House?
Oh, Niniola.
Niniola ya
Niniola ni mtu humble sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea, tuna chat, tuna exchange beats. Tukakubaliana kufanya huu wimbo na Niniola nimeurekodi tangu mwaka 2017.
muda mrefu kidogo.
Miaka 4 iliyopita.
Yeah, sure. Okay. Sawa. Shabiki anapaswa kufahamu nini kuelekea kwenye uzinduzi wa album ya Lady JD?
Shabiki anakaribishwa sana tarehe 12.
Okay.
Kiingilio 200,000, lakini table ni 2 million, milioni 2.
Okay.
Table inakuwa na watu 10. Kutakuwa na mambo mazuri, red carpet, kutakuwa na welcome drink, kutakuwa na bites kidogo pale tupate kuzungumza tujuane. Alafu baada ya hapo show itaanza kuanzia saa 3 mpaka saa 6 usiku.
Okay.
Non-stop.
Sawa. Mialiko tofauti na wasanii wetu hapa Tanzania?
Kwa sababu ni album launch ya kwangu mimi. Kwenye show ya mwaka jana nilifanya miaka 20 ya Lady JD nilialika wasanii wengi sana.
Yeah.
Kwa sababu ni sherehe ya kusherehekea miaka 20. Lakini hii ni zaidi kwa mimi. Kwa sababu ni mimi ndo nazindua album.
Okay.
Kwa hiyo focus zaidi ni kwa Lady JD.
Sawa. Tulikuwa na wakati mzuri kabisa na dada mkubwa Lady JD, na mimi naamini nimepita kule kule ambapo pia ulipaswa kuyafahamu haya machache kuelekea kwenye uzinduzi wa album yake, na kama ambavyo nimewaambia dada mkubwa, kwa sababu wakati anaanza muziki mimi nilikuwa hata sijawazwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu, na nashukuru pia sana kwa time yako, nilikuwa sijafikiriwa na wazazi.
Kama hujawaza. Karibuni sana, nitawaalika pia, nitawaletea mwaliko ili muweze kushiriki nasi kwenye red carpet na mambo mengine.
Ndio.
Tarehe 10 kuna kitu nitafanya na waandishi wa habari, kwa hiyo pia nitawaalikeni.
Sawa, nashukuru sana.
Haya, asante.
Asante kwa time yako sister.
Shukrani.